Umdhanie ndiye kumbe siye. Wanafunzi hawa wanaonekana kuzama katika lindi la mawazo, lakini msilojua, giza la taarifa limewafunika, giza ambalo limewacha mateka ndani ya shule yao. Wana ulemavu wa kutosikia na hata kuzungumza, njia ya ishara ikiwa ndio mwanga wao. Siyo madai ya ubakaji,
Kwa sababu msichana kama yule atakikuja akibakwa, hutasikia, kuna giza.
kunyimwa haki za kimsingi,
You walk into the bathroom, eh? You know, for us hearing, you will shout and say, no, don't. I'm in here, just wait for a moment. But for a deaf person, you just get him there. That's not fair.
kudhoofika, hata ubadhirifu wa fedha. Hii ni hadithi ya wanafunzi wa shule ya Kambui ambao kilio chao hupita katika masikio ya yamini na kutoka kwa lile la shimali, huku wakuu wao wakisalia tu kuwatazama. Kwa zaidi ya miezi 7 tumeangazia kwa kina, undani na ukamilifu madai ya usaliti na udhalimu kwa Wakenya hawa. Jina langu ni Hussein Mohamed na haya ni makala ya Kimya Saliti. Tarehe 1 mwezi Aprili mwaka wa 2015 tulifika katika shule hii ya msingi ya Kambui mjini Kiambu, shule ya wanafunzi walemavu wa hisia, ikiwa ni kutozungumza wala kutosikia. Tunawapata katika sherehe ya kufunga shule muhula huo, huku baadhi yao wakituzwa na wengine wakiwafurahia. Kwa wengi hapa ni afueni, muhula umekwisha. Hii ni kupitia changamoto zinazowabana na kuwakaba pasi na usaidizi. Usaidizi wanaopata kila uchao ni ule wa matumaini
We will give you before the end of the day.
na kujawa na imani kuwa taswira itabadilika. Nje ya macho ya kamera zetu huwezi kutanabai usaliti unaojiri ndani ya shule hii. Abdi Abdile hana uwezo wa kuzungumza wala kusikia. Alikuwa mwanafunzi katika shule hii na sasa ni mtetezi wa haki za walemavu. Anasema licha ya kusomea shule hiyo, yanayojiri kwa sasa yamembidi kuungana na ndugu zake ambao wana ulemavu sawia.
Kwa kuwa mambo mengi sana yameharibika, unakuta hata madirisha hakuna vioo, kuna baridi, unakuta katika bafu hawezi oga vizuri, ni chafu, choo vile vile zimefungika. Naona kweli hata si mambo mazuri.
Picha hizi zinaeleza bayana kufuatia kutelekezwa na kutoweza kusema, wanafunzi hawa wanaumia kimya kimya. Vioo vimefurika, madirisha kuvunjika na hata kuwabidi kulala watatu katika kitanda kimoja. Athari zake zikiwa ni ugonjwa, miguu na mikono iliyochibuka na maisha yao kusalia yenye ishara tu, ishara ambazo wao wenyewe ndio wanazielewa.
Kuna watoto fulani wachanga nikaona wakiwa na shida ya mguuni, nikawaambia watoe viatu. Wakatoa viatu, wakaniambia wako na uchungu. Nikamwambia hebu vueni viatu nione shida ni nini. Kuangalia nikaona wako na ugonjwa fulani ya ngozi. Na nikaona hii ni shida sana, na nikaona ni kama inasambaa katika mguu wote. So nilipouliza wazazi, nikauliza, wazazi, kwani hamuoni hii shida? Wazazi hawakuweza kunijibu wakati huo. Nikaenda kwa mwalimu mkuu nikamuuliza, kuna shida fulani katika hii shule, mnaishughulikia vipi? Yeye mwenyewe nikaenda naye katika zile dormitories, nikaingia kule nikakuta zote zimefungwa. Nikasema hapana, si vizuri, mimi nataka nijue shida iko wapi na hao watoto ulala wapi. Nikaenda nikauliza mwalimu mkuu, kwa kuwa naona watoto na ugonjwa wa miguu, ugonjwa unatoka wapi? Yeye akaniambia okay, basi tufanye hivi, twende tukaone katika dom zao ili nione vile kuko. Nilipoingia kule nikakuta kumefungwa. Nikasema hapana, kwani msifungue niweze nikaona nione nini shida. Nikaona kweli choo zimefungika, kuna mambo machafu kule, hata watoto, ndio maana watoto wanakuwa wagonjwa.
Sio hayo tu, njia yao moja ambayo ni lugha ya ishara inazimwa na wakuu wao. Ifikapo usiku hawana uwezo wa kuzungumza kwani mwanga haupo. Uchunguzi wetu unabaini maeneo mengi shuleni humo hayana umeme. Dhihirisho bayana ikiwa ni katika warsha ya kufunga shule mwaka uliopita. Taswira ilikuwa ni hii. Miezi 10 baadaye taswira ni ile ile, wanafunzi wakisalia kubanwa na masaibu sihaba.
Hata pengine mmoja ni mgonjwa, utaweza kumshughulikia vipi katika giza na mtaongea, hutaweza kusikia kile anachojaribu kutamka kama anaweza kutamka. Kwa hivyo unakuta kuna stima, kuna bulb, alafu ataenda choo vipi bila stima? Inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Shule hii ina takriban wanafunzi 300 pamoja na walimu 25, ikiwa ni mojawapo ya shule kuu ya walemavu wa kutosikia wala kuzungumza katika eneo hili la Kiambu pamoja na taifa kwa ujumla. Madai ya matukio ya kuchukiza yamewacha wazazi, walimu na hata washikadau na maswali mengi bila majibu.
I don't know how we take these kids. We take the deaf child. Eh? Because had it been another normal, ordinary school, the school would have, there would be riots.
Kwenye upekuzi wetu tulipata barua hii iliyoandikwa kwa pamoja na bodi kuu ya shule BOM na muungano wa walimu wanafunzi PTA. Barua hii ilitumwa kwa tume ya huduma kwa walimu TSC, ikiwa ni malalamishi yanayomkabili mwalimu mkuu George Njihia Muchai. Mojawapo ya malalamishi ilikuwa ni tuhuma za kujaribu kubakwa kwa mwanafunzi mmoja katika shule hiyo. Kulingana na barua hii, mlinzi kutoka kampuni ya Pada Security Guards alipatikana katika chumba cha kushona nguo, na licha ya kukamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi, suala hilo halikushughulikiwa huku mlinzi akiachiliwa. Aidha, bodi kuu inasema kuwa haikufahamishwa. Aidha, inasemekana kutokana na ulemavu wake mwanafunzi huyo wa kutosikia na hata kuzungumza hangeweza kupata msaada wa haraka.
According to Mwalimu, he said that he told that when they went to Kiambu, it was found that nothing had been done. That could be true. And we are happy that nothing had not happened. But since April and December, for the board to discover for itself that there was such a rape, there was such an attempted rape, I think there are some things that are supposed to be investigated into that.
Tulimtafuta babake msichana huyo kufahamu iwapo anayajua madai hayo, lakini cha ajabu hakuelezwa kuhusu matukio hayo.
Nasikia vibaya sana because mi niko kama mzazi, mi niko nafanya kazi nikifikiria mtoto yangu ako safe, kumbe hayuko safe. Na unajua Hosea ni kuwa na mtoto ambaye hasikii inakuanga very hard kucommunicate na kujua anataka nini, na maisha inakuanga ngumu sana. So
Na je, mwanawe aliwahi kusema kisa hicho?
unajua huu mtoto huwezi, kuna vitu zingine kama hizo sasa hawezi kukuambia, sababu maybe anaweza ona, unajua kawaida ya mtoto tu akikwambia hiyo shule mimi nasikia inani, yani tuna, yani unasikia ni kama, si unaelewa mambo ya shule nani, vile mtu unasikia hakuna siku mtoto atakwambia ati iko sawa.
Kwa kuwa shule ya hiyo ya Kambui School for the Deaf kama haina stima, mtu yeyote anaweza ingia, na hiyo inakuwa ni shida kubwa sana. Na wasichana wanaweza pitia hali hiyo ngumu bila hata mtu kusikia, kwa kuwa ni msichana na hauwezi msikia.
Iwapo waliotikwa wajibu wa kuwafaa wanafunzi hawa wakati wa dhiki ndio wanawasaliti, je, ni yepi mengine yanayofika walemavu hawa? Na je, mbona wazazi hawasemi yanayofika watoto hao?
Amemwambia, lakini akifika shule hase na mtoto hawezi akaenda kusema kwa mwalimu, na mama yake akifika nyumbani anaogopa. Wengine unaona kama hiyo wakati huo ilikuwa chakula ilikuwa mbaya, mahindi ilikuwa inakaa kaa ya nguruwe. Unaona hawa watoto kama hawakuli, wanastahili kula nyama, yani balanced diet hawakuli. Sasa unaona watoto wanakuwa na magonjwa sana, na wazazi wanajua hivyo.
These kids, yani, they have the problems and they can't talk out their problems. It's only we parents who can talk out about the problems that are existing there.
Mzazi huyu ananiambia kuwa inambidi hata kufunga katika sala ili kufanya maombi kwa mwanawe kufuatia mambo anayoeleza akiwa likizoni.
Wengine wanakohoa, wanakuwa na allergies hazitoki juu mtoto akienda nyumbani, akirudi huko unaona atarudia kulala hapo. Na vile tulikuwa unaona mtu wengine wanasema hao wakubwa choo zao zimeblock. Na zikiblock hao watoto hawakuangi na balance, hao wakubwa wa high school.